Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisheni wanahabari wenzangu kwenye kikao hiki kuelekea mchezo namba 144 kati ya Young African Sports Club na KMC, zote hizi kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Huu ni wakati wetu sasa kusikiliza yale ya kiufundi kutoka kwa makocha pamoja na manahodha wa timu hizi ama wachezaji wenye ushawishi kutoka kwenye vikosi hivi viwili. Kwa kuanzia tuko na kocha msaidizi Ahmadi Ali kutoka KMC akiwa ameongozana na mlinda mlango Sudi Dondola ambaye na yeye atazungumza akiwawakilisha wachezaji wa KMC. Karibu Ahmad, wakati wako kuzungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuhusu kile ambacho kimeendelea kwenye viwanja vya mazoezi. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Awali kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwa siku ya leo. Kiujumla tukiongelea kwa maandalizi, first kwanza sisi tuna heshimu opponent tunayokwenda kucheza naye hiyo siku ya kesho kwa maana ya Yanga. Timu nzuri, ni timu ambayo ukijaribu kuangalia ina wachezaji ambao ni professional, ina wachezaji ambaye kiuwezo mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji ambaye ni wazuri sana. Pia wana staff nzuri ambao ukijaribu kuangalia mpaka sasa ndio leader ambaye anatuongoza sisi vilabu 15. Kwa hiyo ni timu ambayo tunapaswa kuiheshimu na ni timu ambayo inacheza kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo nini ambacho tufanye, nini ambacho kifanyike? So inabaki staff. Ukijaribu kuangalia timu ya Yanga in group tactical, unawaona kabisa ni wachezaji ambao wakipoteza mpira wanakuwa nyuma mpira karibu timu nzima, na wakipata mpira wanaweza kwenda kushambulia zaidi ya wachezaji 8 mpaka 7. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri nikizungumzia kwa maana hiyo tunakuwa tuna tahadhari sisi walimu pamoja na wachezaji nini ambacho tunapaswa tufanye kwa aina ya timu kama hii. Pia ukijaribu kuangalia kwa mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji ambao ni mature, kwamba ukifanya makosa kwa muda wowote wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo tumejaribu kuliangalia katika nyanza zote hizo, lakini ni timu ambayo tactical awareness, physical condition, unaona kabisa ni timu ambayo iko safi na inaweza kufanya kitu kwa muda wowote. So tuna uangalizi wa area zote na nini ambacho tufanye kama staff. Kwa ujumla sisi tuko salama mpaka sasa, hakuna mchezaji ambaye labda tunaweza tukamkosa tofauti na Kevin pamoja na Mugiraneza, lakini wachezaji wengine wote wao kwenye hali salama kuendea katika mchezo wa kesho. Tumuombe Mungu atuamshe salama katika hiyo siku ya kesho, pia tuwe salama ili tuweze kwenda kufanya yale ambayo yanapaswa kufanya katika moja ya majukumu yetu kama KMC. Ndio timu ambayo inatuongoza sisi timu 15. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari sana, na nimesema kwamba ni timu ambayo inacheza kwa kutafuta matokeo ya kupata ubingwa. Kwa hiyo lazima tuwe na angalizo ya kila eneo nini ambacho tufanye, na ni timu ambayo tuna respect. Nimesema katika timu ambayo inatuongoza, lakini ni timu ya kwanza ikipoteza mpira unaona wachezaji karibia 9 mpaka 10 wana get behind the ball kwa ajili ya kuja kuface mpira na kuzuia. Kwa ni timu ambayo iko solid, ni timu ambayo inacheza compact team kabisa in defensive na attacking.